Kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto? Hapana, tunamchukia kwa sababu tangu aingie katika uongozi taifa letu limeingia katika hali ya hatari. Wananchi hawa hawana pesa, biashara zimefungwa, hata wale ambao walikuwa wameajiriwa wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya ile ushuru ambaye Kasongo amewekea mashirika katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kuvunja moyo zaidi, anatutawala kwa kutulazimisha. Mimi kama kijana nasema anaua vijana wetu na hawezi kutuua na tena ututawale. Haiwezekani, haiwezekani. Ukiongea na hawa vijana wengi, wacha tuachiwe umaskini wetu bwana. Kama ni stadium wacha ikae, barabara zako wacha zikae. Wamama wetu wanasema wanataka vijana wao wawe hai, wakue, waende shule, wasome, wapate ajira ambayo inaweza kuinua familia zetu kutoka katika hali ya umaskini. Nimeambiwa hapa Voi anajengea nyinyi stadium. Nataka Voi mniambie leo, wewe ukiwa mama, wanasema uchungu wa mtoto aujuae ni nani? Wewe kama ni mzazi, nataka uinue mkono wako juu kama wewe ni mzazi. Wazazi wa Voi, mnanisikia vizuri? Nataka William Ruto ajue, ukisema leo katikati ya stadium ambayo anajenga hapa Voi na mtoto wake, mtoto wako maisha yake, unachagua mtoto ama stadium? Maisha ya mtoto ni muhimu ama ni stadium? Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Ruto, wewe maliza uende. Na wakati tunaingia sisi kama wanalinda mwananchi, tunataka kurudisha taifa letu katika reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Tunataka utawala wa kidemokrasia ambapo kila mtu ana uhuru wa kusema, si ati kuandika kitu kwa Facebook kama Twitter unaletewa masubaru ya DCI hapa, unapelekwa mahali hatujui unapelekwa. Tunataka utawala wa kisheria, sio hiyo yake ya mambo ni matatu.